Ukawa unatetemeka. Halo, halo. Halo kijana, mimi nakaribia kufika njia panda, fanya haraka uje. Sawa, sawa, ndio najiandaa hapa. Niliongea huku simu ikikatika haraka haraka. Nilitoka chumbani kwangu nikafungua mlango wa kutokea nje taratibu ili mama na dada zangu wasishtuke, maana sikutaka wajue wapi naenda na sikupenda wagundue kinachoendelea nyuma ya pazia. Nilifanikiwa kutoka nje nikafungua mlango na kuanza kurusha hatua zangu kuelekea njia panda alipo mganga huyo. Baada ya muda nikawa nimefika njia panda hapo. Nilipofika nikaanza kupepesa macho yangu huku na kule, kule na kule. Ghafla simu yangu ikawa inaita. Nilipoitazama ilikuwa ni namba ya yule mganga. Halo. Ndio kijana, umeshafika njia panda? Ndiyo, nimevaa shati jeupe la mikono mirefu. Oh, nimekuona. Aliongea yule mzee huku nikigeuka mgongoni kwangu, ndipo nilipomwona mzee aliyevaa shati jeusi. Tulipojuana tulianza kusogeleana, mwisho tukakutana na kupeana mikono kama salamu. Mzee, shikamoo. Marahaba kijana, habari yako? Salama tu. Okay. Wewe ndio tulikuwa tunaongea kwenye simu? Ndiyo, ndo mimi. Oh, sawa. Naitwa Mzee Mapengo. Jina hili walinipa kutokana na mapengo yangu. Lakini jina langu halisi naitwa Rajabu Jafali. Natokea Mpanda, Sumbawanga. Sumbawanga, Mpanda. Natokea Mpanda, Sumbawanga. Sawa. Nashukuru kukufahamu. Mimi naitwa Samsoni John, ni mwenyeji wa hapa hapa Makete. Tulitambulishana kama njia ya kufahamiana. Sasa naona twende nyumbani huko ndio tukaongee vizuri. Sawa mzee Mapengo, nilijibu huku tukisonga kuelekea kwake. Baada ya dakika kama 15 hivi tukawa tumeshafika kwake. Licha kwamba ni mjini, lakini nyumba yake hiyo ilikuwa ya udongo, alafu juu wameezeka kwa makuti. Cha ajabu zaidi, sikuona watoto wala mke wake wala mtu yoyote kwenye nyumba ile, jambo lilonifanya kuingiwa na hofu moyoni mwangu. Karibu ukae japo kwenye jiwe, alinikaribisha mzee huyo huku nikikalia jiwe hilo lilikuwepo pale chini. Kijana karibu sana, kijana karibu sana. Asante mzee. Ulisema kwamba umeona bango langu, si ndio? Ndiyo mzee, niliona. Na unataka utajiri sio? Ndiyo, nahitaji utajiri mzee. Mbona kijana mdogo sana unataka mambo makubwa yaliyokuzidi umri? Aliendelea kusema kwamba, je, utaweza masharti yangu? Ndiyo mzee, nitayaweza. Safi sana. Njoo ndani. Njoo ndani kuelekeze kitu cha kufanya. Lakini vua viatu. Vua viatu. Vua viatu vyako na uingie ndani ukiwa umetanguliza mgongo kinyume nyume. Aliongea mzee Mapengo huku mimi nikifanya kama alivyoniagiza. Niliingia kinyume nyume hadi ndani. Nilipofika alinitaka nikae kwenye kiti cha miguu mitatu. Kwa mikoa ya Njombe, Iringa, nadhani wanakijua kiti hicho. Kwa mikoa ya Njombe, Iringa, nadhani wanakijua kiti hicho. Kwao kule kinaitwa Ibadaga. Kwa kwetu Njombe tunakiita Ikanda. Kiti kile kilikuwa na shanga pembeni, yani kwenye mzunguko wake. Kaa hapo kijana. Kaa hapo kijana, aliongea mzee Mapengo huku macho yangu yakitalii kuona vitu vya ajabu vya mle ndani. Kwani niliona jogoo mwenye rangi nyeusi kwa mbele kidogo. Niliona vitambaa vilivyokuwa na rangi mchanganyiko nyeusi, nyekundu pamoja na fuvu la kichwa. Kwa haraka haraka fuvu lile niligundua ni fuvu la binadamu.
Woga uliniingia huku nikibaki nimetoa macho misili ya mjusi aliyebanwa na mlango, huku kijasho chembamba kikinitoka mwilini.
Usiogope kijana wangu. Leo umefika, ndio umefika hapa.
Aliongea mganga yule huku akicheka sana.
Sasa kijana wangu nisikilize kwa makini, kwa makini mkubwa sana. Sawa, unisikilize, unisikilize kwa makini, tuelewane. Nisikilize kwa makini mkubwa sana. Tumeelewana?
Sawa mzee, sawa, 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 sawa mzee, sawa.
Utajiri nitautoa mimi hapa mzee Mapengo. Rajabu mwana wa Jafari. Natoa utajiri wa ndugu. Natoa utajiri wa ndugu.
He? Nilishtuka sana mara baada ya kuambiwa neno ndugu.
Mbona unashtuka?
Hapana mzee.
Sasa sikiliza. Nitamwaga punje za mahindi. Na jogoo huyu atadonoa punje za mahindi, punje atakazodonoa, atakazodonoa kichwani ndio miaka ya utajiri wako. Na kama atadonoa punje 5, ndio utakuwa utajiri wa miaka 5. Alafu atakudonoa kichwani ili uweke funza. Jinsi funza wanavyotoka ndio pesa zinavyoongezeka. Umenielewa Samsoni?
Ya, ndiyo mzee. Nipo tayari kwa lolote.
Safi sana kijana, nimefurahi.
Aliongea mzee Mapengo aliyekuwa mganga wa kienyeji. Sasa namwaga mahindi kama nilivyokuambia. Kwa punje atakazookota ndio miaka ya utajiri wako. Baada ya hapo utakufa au utalazimika kutoa kizazi. Pia nitakupa jini la uchungu pamoja na kibuyu. Matumizi nitakuelekeza, aliongea mganga yule huku mikononi akiwa ameshika mahindi, kisha akayamwaga chini. Jogoo akaanza kudonoa punje zile za mahindi. Muda mwingi nilikuwa makini kumtazama yule jogoo huku nikihesabu zile punje za mahindi. Sikutaka kuona jogoo adonoe chini ya punje 5, jambo ambalo sikupenda nilione mbele ya macho yangu. Nilipendelea kutazama yule jogoo huku nikiendelea kuhesabu punje. Nilimshukuru baada ya kuona amechota punje 9. Nilishusha pumzi, niliona miaka 9 ya utajiri wangu sio mbaya.
Kijana wangu na bahati sana, punje 9, safi. Jogoo hata kudonoa kichwani na ataacha tobo sasa.
Sawa mzee, nipo tayari. Nilipojibu hivyo, ghafla jogoo akanirukia kichwani, akanidonoa katikati ya kichwa changu, huku damu ikinitoka usoni.
Safi sana. Safi sana. Safi sana, safi sana kijana,
aliongea yule mganga huku akinifuta damu. Aliongea yule mganga huku akinifuta zile damu na kitambaa cheusi.
Sasa biashara imekwisha. Imekwisha. Nakupa vitu ambavyo havipaswi kuguswa na mtu mwingine. Kila funza anapotoka, hakikisha mtu yoyote wala mama yako akikuona ni lazima afe. Hivyo utamfanya kuwa ndondocha, sawa? Asikuone yoyote, akikuona tu umemfanya awe ndondocha. Akiona lazima awe ndondocha.
Sawa mzee, nilijibu huku akinikabidhi vitu hivyo.
Shika na hii pete, mkufu na kofia, uvivae hapa hapa.
Aliongea huku akinipa kofia aina ya pama, nikavaa.
Alafu shika chungu hiki, kibuyu na hiliza, hakikisha havioni mtu yoyote. Ukifika nyumbani ukavifiche uvunguni mwa kitanda chako. Hakikisha haoni mtu huko chumbani kwako, na hakikisha ingii mtu, sawa?
Sawa sawa mzee, nimekuelewa vizuri, nitajitahidi kuzingatia masharti ulionipa.
Safi kijana, safi kijana, nimefurahi kusikia maneno haya ya kishujaa.
Yule mganga aliniambia, safi sana kijana, nimefurahi kusikia maneno ya kishujaa toka kwako na nitashukuru sana ukifanya hivyo, lakini kuna kitu inabidi ukifanye. Kitu gani hicho mzee? Nilimuuliza.
Nataka tumpe ugonjwa wa kuvimba miguu ndugu yako mmoja yoyote kabla ya kuondoka hapa. Sawa,
Aliongea mganga huku akinitaka kutaja majina ya ndugu zangu. Nilianza kumtajia majina yao, kisha akapiga chafya mara baada ya kumtaja jina la dada yangu Tumpe.
Huyo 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 anafaa. Huyo huyo anafaa. Huyo huyo anafaa. Huyo huyo anafaa.
Aliongea mganga.